Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Angela Mdungu. Kwanza ni muktasari. Waziri Mkuu wa Uingereza asema Vladimir Putin hana budi kuketi kwenye meza ya mazungumzo ili kusitisha vita Ukraine. Watu 9 wauawa katika shambulio lililofanywa na Israel ukanda wa Gaza. Na shirika la Human Rights Watch la yahusisha makundi yanayounga mkono serikali na mauaji yaliyofanywa magharibi mwa Burkina Faso. Habari kamili. London. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amebainisha kuwa suala la kusitisha vita Ukraine sasa liko mikononi mwa Urusi na kuwa Rais Vladimir Putin hana budi kuketi katika meza ya mazungumzo. Starmer ameyasema hayo baada ya mkutano wake na viongozi wengine wa mataifa yanayoiunga mkono Ukraine. Zaidi, Starmer aliyeitisha mkutano huo amesisitiza kuwa mipango yoyote ya kuweka silaha chini kati ya Ukraine na Urusi ni lazima ihusishe juhudi za Marekani. Ameongeza kwamba wakuu wa majeshi wa nchi zenye utayari wa kuisaidia Ukraine watakutana Uingereza kuzungumzia mipango ya kuwa na ujumbe wa amani nchini humo ili kuyalinda makubaliano yoyote ya kusitisha vita yatakayopatikana. Kwa upande wake, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz aliyeshiriki pia kwenye majadiliano hayo ameitolea wito Urusi kufanya juhudi ili kurejesha amani Ukraine baada ya miaka 3 ya vita. Naye rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema amani inapaswa kurejeshwa bila masharti yoyote. Ukanda wa Gaza. Shirika la ulinzi wa kiraia la Gaza limesema watu 9 wakiwemo waandishi wa habari wameuawa katika shambulio lililofanywa na Israel mjini Beit Lahia kaskazini mwa ukanda huo leo Jumamosi. Msemaji wa shirika hilo Mahmoud Basal amesema wafanyakazi kadhaa wa shirika la hisani la Al Khair pia wameuawa katika shambulio hilo la droni lililolenga gari lao. Jeshi la Israel wakati lilipojibu kuhusu baadhi ya matukio yaliyoripotiwa na mamlaka za Gaza limesema vikosi vyake vimeingilia kati na kutibua vitisho vya waliowaita magaidi waliokuwa wakivikaribia na kutega mabomu chini ya ardhi. Kundi la Hamas limesema shambulio hilo ni ukiukaji wa wazi wa makubaliano ya kusitisha vita. Ouagadougou. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema wanamgambo wenye ushirika na watawala wa kijeshi wa Burkina Faso walihusika na mauaji ya kutisha yaliyowaua makumi ya watu wiki hii magharibi mwa nchi hiyo. Human Rights Watch limesema waathiriwa wa shambulio hilo wanadhaniwa kutoka katika kabila la Fulani linalotuhumiwa na mamlaka kwa kuyaunga mkono makundi yenye mfungamano na Al-Qaeda pamoja na kundi linalojiita Dola la Kiislamu. Shirika hilo la kutetea haki za binadamu limeutaka utawala wa Burkina Faso kuchunguza tukio hilo na kuchukua hatua dhidi ya wahusika. Hivi karibuni zilisambaa picha za video katika mitandao ya kijamii zikiwaonyesha watu 58 wakiwemo wanawake na watoto wanaoonekana wamekufa au katika hatua za mwisho za maisha yao. Zinaonyesha pia watu wenye silaha waliovalia sare za wanamgambo ambao wameunda makundi ili kuisaidia serikali ya Burkina Faso kupambana na makundi yenye itikadi kali za Kiislamu. Serikali ya Burkina Faso haikupatikana kwa haraka kuzungumzia tukio hilo. Washington. Utawala wa Rais Donald Trump umependekeza marufuku mpya ya kusafiri itakayoathiri raia wa mataifa kadhaa kwa viwango vinavyotofautiana. Kulingana na gazeti la Marekani la New York Times lililowanukuu maafisa ambao hawakutajwa majina, limesema pendekezo hilo linazihusisha nchi 43. Miongoni mwa nchi hizo ambazo raia wake watazuiwa kabisa kuingia Marekani ni Afghanistan, Libya, Korea Kaskazini, Somalia, Sudan, Syria, Venezuela na Yemen. Kundi jingine ni la nchi 10 zikiwemo Belarus, Eritrea, Haiti, Pakistan, Urusi na Sudan Kusini ambazo visa zao zitawekewa vikwazo vikali. Nchi nyingine 22 zitapewa siku 60 za kushughulikia masuala yanayoipa wasiwasi Marekani, vinginevyo zitahamishiwa kwenye makundi yaliyowekewa vizingiti vikali zaidi. Cape Town.
Ofisi ya Rais Cyril Ramaphosa imesema uamuzi wa Marekani wa kumfukuza balozi wa Afrika ya Kusini ni wa kufadhaisha na imetoa wito wa kufuata taratibu za kidiplomasia katika kulishughulikia suala hilo. Taarifa hiyo imeeleza kuwa Afrika Kusini itaendelea na nia yake ya kujenga uhusiano wenye manufaa na Marekani. Jana Ijumaa, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio alitangaza kuwa balozi wa Afrika Kusini Ebrahim Rasool hatakiwi tena Marekani kwa kuwa ni mwanasiasa mbabe anayemchukia Rais Donald Trump. Kufukuzwa kwa Rasool aliyewahi kuwa mwanaharakati wa kupinga ubaguzi wa rangi kumezidisha mvutano unaozidi kushika kasi kati ya nchi hizo mbili. Washington. Wakati dunia ikiadhimisha siku ya kimataifa ya kupambana na chuki dhidi ya Uislamu, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kuna ongezeko kubwa la ubaguzi dhidi ya Uislamu kote duniani. Akizungumza kwa njia ya video, Guterres ameitaka mitandao ya kijamii kuzuia kauli za chuki na unyanyasaji ili kukabiliana na hali hiyo. Amesema chuki hiyo inashuhudiwa huku kukiwa na ubaguzi wa watu kutokana na muonekano wao, sera zinazokiuka haki za binadamu na vurugu kwenye maeneo ya ibada. Kwa miaka mingi, watetezi wa haki wameonyesha wasiwasi wao kuhusu unyanyapaa unaowakabili Waislamu na Waarabu kutokana na baadhi ya watu kuzihusisha jamii hizo na makundi yenye itikadi kali za Kiislamu. Na hatimaye Berlin. Ujerumani imeweka wazi nakala ya rasimu ya sheria mpya inayohusu mpango maalum wa fedha kwa ajili ya miundombinu na ulinzi wenye thamani ya dola bilioni 500 leo Jumamosi. Hatua hiyo imefikiwa baada ya makubaliano kati ya muungano wa vyama ndugu vya Christian Democratic Union CDU na Christian Social Union CSU unaoongozwa na Friedrich Merz anayetarajiwa kuwa kansela pamoja na chama cha Social Democratic SPD na chama cha Kijani. Rasimu hiyo inabainisha kuwa mpango wa kulegeza ukomo wa serikali kukopa hautatumika kwenye masuala ya ulinzi pekee, bali pia kwenye matumizi ya serikali katika huduma za ujasusi, usalama wa mtandao, ulinzi wa raia na misaada kwa nchi ambazo zimeshambuliwa kinyume na sheria ya kimataifa. Sela pamoja na chama cha Social Democratic SPD na chama cha Kijani. Rasimu hiyo inabainisha kuwa mpango wa kulegeza ukomo wa serikali kukopa hautatumika kwenye masuala ya ulinzi pekee, bali pia kwenye matumizi ya serikali katika huduma za ujasusi, usalama wa mtandao, ulinzi wa raia na misaada kwa nchi ambazo zimeshambuliwa kinyume na sheria ya kimataifa. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka DW Kiswahili mjini Bonn.